Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo utakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ahimiza ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda. Wahandisi nchini watakiwa kufanya kazi kwa weledi, uwajibikaji na kuzingatia maadili ili kuhimili ushindani wa soko la ajira. Na katika habari za kimataifa, Rais Al-Sisi na Mfalme Abdullah wajadili ujenzi mpya wa Gaza.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema Tanzania na Uganda ni muhimu kuendelea kushirikiana kiuchumi, ikiwemo kuongeza kiwango cha ufanyaji biashara pamoja na kuendelea kufanya kazi pamoja katika utafiti wa kilimo. Taarifa zaidi inasomwa na Nizia Masinde.
Dr. Mpango ameeleza hayo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Jamhuri ya Uganda nchini Tanzania, Kanali mstaafu Fredi Mwesige, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, ambapo katika mazungumzo hayo amesema Tanzania na Uganda zimekuwa na uhusiano si tu wa kihistoria bali wa kindugu. Amesema Tanzania ina furaha kuendelea kushirikiana na Uganda kwenye masuala mbalimbali katika jumuiya za kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha amesema Tanzania imeendelea na jitihada za kuboresha miundombinu na nishati ili kuimarisha biashara na uwekezaji, ikiwemo ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa SGR, kuboresha bandari ya Dar es Salaam pamoja na kuimarisha mifumo ya kidijitali ya utoaji na usafirishaji mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa mbalimbali.
Our relationship is not just historical, it is a blood relationship. So far we seem to be doing quite well. There is some growth in our trade between us, but as usual, I would say not enough. Yeah. I think it is important to continue working together to boost trade between our two brotherly, sisterly countries, if you want. I think it is important. Some of the roads we have been trying to work on together. Some of the initiatives on power, electricity. As Africans, we do collaborate on regional infrastructure projects.
Kwa upande wake, balozi wa Jamhuri ya Uganda nchini Tanzania, Kanali mstaafu Fredi Mwesige, ameishukuru Tanzania na viongozi wake kwa kuendeleza maono ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alijitolea kusaidia nchi za Afrika ikiwemo Uganda kujikomboa na kupata uhuru. Ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kupitisha mafuta yaliyogunduliwa nchini Uganda kupitia bomba la mafuta linalotoka Hoima hadi Chongoleani mkoani Tanga.
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi amesema maendeleo ya teknolojia pamoja na ukuaji wa dijitali nchini umesaidia kupunguza migogoro ya ardhi kutokana na wizara hiyo kuweka mifumo ambayo imewezesha utatuzi wa malalamiko na migogoro katika sekta hiyo. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Ndejembi amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa bidhaa ya kidijitali ya Huawei eKit, ambapo amesema maendeleo ya kidijitali nchini yamechangia serikali kuunganisha mifumo, ambapo kwa Wizara ya Ardhi kupitia mfumo wake wa e-ardhi umesaidia kuongeza kasi ya utoaji wa hati kwa njia ya kielektroniki.
Sema hapo awali tayari sisi ardhi tumeanza na mfumo unaitwa e-ardhi ambao tumeusanifu kwa kushirikiana na wenzetu wa IGA, wataalamu wetu wa ndani, na mfumo huo tayari tumeanza kuutumia hapa Dar es Salaam unatumika, lakini vile vile Dodoma ndo tumemaliza data conversion hivi karibuni, lakini na Arusha vile vile tayari umeanza kutumika, na tunasanifu sasa Mwanza na Mbeya. Sasa hii itakwenda kusaidia kumaliza migogoro, mambo ya double allocation hayatokuwepo tena.
Aidha, Ndejembi amesema serikali itaendelea kuwekeza katika maendeleo hususan ya kidijitali kwa kuwekeza katika ujenzi wa minara ya mawasiliano na kuwekeza katika mifumo hususan ya kidijitali ili kurahisisha utoaji wa huduma.
Sisi kama serikali, nyinyi wenyewe mmeona jitihada kubwa ambayo inafanyika katika kuhakikisha serikali inafanya kazi na mifumo. Mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akilizungumzia swala la mifumo kusomana mara kwa mara.
Na kuwa na mfumo ambao ni rahisi kwa wananchi kuweza kutumia. Na kwa sasa sekta mbalimbali tayari zina mifumo ambayo inatumika. Sisi sekta ya ardhi kuna e-ardhi ambayo mwananchi anaweza akapata hati yake kidijitali. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi hati zote zinatoka kidijitali, lakini vile vile Dodoma ndo tumemaliza hivi karibuni, tayari mfumo umeanza kufanya kazi. Arusha mfumo umemalizika na umeanza kufanya kazi.
Kuhusu bidhaa ya Huawei eKit, mkurugenzi wa Nordic Computers Michael Anderson pamoja na mwakilishi wa serikali mtandao eGA Wanakulwa Kapama wamesema uzinduzi wa bidhaa hiyo ni mwendelezo wa kampuni ya Huawei katika kukuza sekta ya kidijitali, ambapo licha ya kuwekeza katika biashara ya data, pia wamelenga kushirikiana na serikali ya Tanzania kuboresha huduma za kidijitali.
eGA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wadau wa sekta binafsi pia, tumekuwa tukifanya makubaliano mbalimbali kwanza katika maeneo ya kubadilishana mifumo, kubadilishana taarifa, kwa maana ya kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo kimsingi zina mifumo yake ambayo ikikaa peke yake haina maana. Kwa hiyo inapaswa kuzungumza na mifumo mingine ambayo kubadilishana taarifa na mifumo mingine ya taasisi nyingine. Kwa hiyo kuna mfumo mkubwa ambao unaitwa Government Enterprise Service Bus, ambao kupitia mfumo huu taasisi mbalimbali za umma na mifumo yake inaweza kubadilishana taarifa kwa lengo la kuongeza ufanisi katika mifumo hii na kuwa na consistency katika data ambazo zina exchangeiwa katika platform hizi. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa private pamoja na public wamekuwa wakishiriki katika eneo hili na tumeshuhudia mapokeo mazuri, lakini pia ufanisi mkubwa ambao umeongezeka kutokana na jitihada hizi ambazo zimefanywa na serikali.
Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na masuala ya mtandao na masuala mengine ya kidijitali?
Kwanza ni wasihi wa Tanzania kwa ujumla waendelee kutumia mifumo ambayo imesanifiwa.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Imeelekezwa kuwa uwepo wa huduma za dawa kinga ziitwazo PrEP na PEP zimekuwa zikitumiwa na baadhi ya watu ambao wametoka katika mazingira hatarishi yanayoweza kusababisha kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na hivyo kuchangia kuwepo na utumiaji mdogo wa kondom. Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na mwakilishi mkazi wa shirika la AIDS Healthcare Foundation AHF Haika Mtui wakati akizungumza katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya kondom duniani.
Maeneo mengi duniani yanaonyesha kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji na vikwazo vya sera inavyozuia upatikanaji wa kondom, kuwepo unyanyapaa, mila potofu na taarifa zisizo sahihi kuhusu matumizi ya kondom. Pamoja na teknolojia, kumaanisha kwamba kuwepo kwa huduma za dawa kinga ijulikanayo kama PrEP na PEP kumechangia utumiaji mdogo wa matumizi ya kondom. Hivyo basi, siku ya kondom ya kimataifa bado ni muhimu katika kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa matumizi ya kondom katika kuzuia VVU, magonjwa ya ngono na mimba zisizotarajiwa.
Awali akizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali katika maadhimisho hayo, Ziada Sela amesema kuwa serikali imekuwa ikifanya jitihada katika kuzuia maambukizi mapya ya ukimwi na VVU ikiwemo homa ya ini kwa kusambaza kondomu nchini.
Kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2024, kondomu za kiume zipatazo 96,086 na 400 zimesambazwa bila malipo katika vituo vya kutolea huduma za afya, ngazi za jamii, mahala pa kazi kwa kipindi hicho. Tumefanya haya yote ni kutokana na tafiti na viashiria vya ukimwi ambavyo vimeonyesha matumizi ya kondomu yameendelea kushuka kwa watu walio na miaka 15 au zaidi na wale wasio na ndoa.
Naye kaimu meneja wa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini NASHCOP uliopo chini ya Wizara ya Afya, Zeye Nkomela amesema kuwa serikali imejipanga kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma za afya bila kujali mahali walipo, ikiwemo katika kusambaza kondomu ili kupunguza maambukizi mapya ya ukimwi.
Na ukiangalia adhima ya serikali kufikia mwaka 2030 imeadhimia kutokomeza janga La VVU na UKIMWI. Kwa hiyo kama Wizara ya Afya na kama mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, magonjwa ya ngono na homa ya ini, tunaamini afua ya kondom au huduma za kondom ni afua muhimu sana.
Baadhi ya wadau akiwemo mwenyekiti wa maafisa usafirishaji bodaboda kituo cha Machinga Complex jijini Dodoma, Joseph Mlinga, wameeleza ni kwa namna gani wanajikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutumia kondomu.
Vile vile sisi kama maafisa usafirishaji tunakutana na changamoto nyingi sana kwa abiria tunaokutana tunaowabeba. Kuna abiria unambeba, unampeleka loji, akifika loji pale kabla ya kuingia anakuambia nimesahau kondom. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tunakuwa ni fasta sana kwenda kupata kile kitu kinaitwa kondom ili aweze kufurahia show yake huko anakoenda.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Pendo Mangala wa TVE.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke, madiwani pamoja na maafisa maendeleo wa kata kuwasaidia vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kunufaika na mikopo ya Rais Dr. Samia kupitia halmashauri, kwani lengo la rais ni kuona jamii inakuwa na uchumi imara. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Chalamila ametoa maelekezo hayo alipofanya mkutano wa hadhara na wananchi katika eneo la Tandika wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo amesema awali Rais Dr. Samia aliamua kufuta mikopo hiyo baada ya kuona haiwafikii walengwa, lakini sasa imerejeshwa ikiwa na utaratibu mpya. Hivyo amesema ni muhimu walengwa wakapewa msaada ili waweze kunufaika.
Kama hivi mkurugenzi anasema kuna bilioni karibu 9, naombeni mjue namna ya kuziaccess. Diwani upo, saidia vijana namna ya kuzipata. Maana zamani bilioni hizi zilikopeshwa kwa watu ambao moja vilikuwa ni vikundi hewa, vingine hawa hawa madiwani hawa wengine hawana usamaria wema, wanajaza tu vikundi twao twa uongo na ukweli vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akachukia, akaamua kufuta kabisa
Aidha, kupitia mkutano huo ametoa maelekezo kwa mgambo kutotumia nguvu na kuharibu biashara za watu wanapotekeleza majukumu yao, kwani lengo la serikali si kuharibu biashara, bali biashara zifanyike kwa mfumo bora ili wafanyabiashara wanufaike na serikali ipate mapato.
mambo wale ambao pia huwa wanashughulika na hawa machinga. Kuna muda wanalalamikiwa kwamba wengine huwa wananyang'anya vitu na hawawarudishii hawa machinga. Kwa wao wenyewe ni kwamba wanatumia nguvu. Sasa hii mkawaelimishe.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amewahakikishia wananchi wa eneo la Tandika kuwa serikali inaandaa mfumo bora wa usafiri wa abiria kwenye eneo hilo ili kupunguza malalamiko ya wananchi na wafanyabiashara wa Tandika. Na baadhi ya wananchi wa eneo la Tandika wameiomba serikali kuwasaidia ili mabasi ya abiria yani daladala yaanzie Tandika badala ya kuanzia maeneo mengine na kupitia Tandika, jambo ambalo limesababisha tatizo la usafiri.
Kituo kikuu kibaki kuwa Buza, lakini kiwe chenye maboresho. Kuna baadhi ya abiria safari yao wanatoka walikotoka wanaishia Tandika. Hao lazima watengenezewe ruti yao ya kutoka watokako na waje waishie Tandika, na watoke Tandika waende hayo maeneo mengine. Tutatengeneza ruti nyingine.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa mafunzo ya kuwajengea uwezo watoa huduma za afya juu ya uboreshaji wa mawasiliano kati ya mtoa huduma na mteja yana mchango mkubwa katika kuchangia ufanisi huduma za chanjo. Taarifa zaidi tuungane naye Nizia Masinde.
Hayo yamebainishwa wilayani Babati mkoani Manyara na mganga mkuu wilaya ya Hanang Dr. Ali Mohamed Kodi wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo katika mkoa wa Manyara ambayo yamefanyika katika halmashauri mbili za Babati na Hanang yakiratibiwa na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Chanjo. Lotalis Gadau ni afisa programu wa mafunzo uhamasishaji na uelimishaji jamii kutoka Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Chanjo, amesema huduma za utoaji chanjo kwenye jamii ziko vizuri, ambapo kiwango cha utoaji chanjo kwa mwaka jana ilikuwa zaidi ya asilimia 95.
Tupo hapa kwenye mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea watumishi wa vituo vya kutolea huduma za afya swala la changamoto za mawasiliano, na mafunzo haya yanatolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya Yatasaidia sasa watumishi wetu na wataalamu wa afya kuweza kujengewa uwezo na kupata utaalamu mzuri zaidi wa kuongea na wananchi. Kama tunavyofahamu, chanjo ni muhimu sana kwa watoto na watu wazima. Kwa hiyo watumishi hawa wakipata mafunzo hapa siku mbili hapa Babati na siku mbili kule Hanang', tunaamini kwamba kwanza wananchi wataweza kupata chanjo vizuri na kukingwa na magonjwa mbalimbali.
Kwa upande wake, Simon Nzilibili kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, amezungumzia umuhimu wa elimu ya afya kuhusu matumizi sahihi ya chanjo kwa lugha inayoeleweka katika jamii. Beatrice Kilua pamoja na Lucas Kwilasa ni baadhi ya watoa huduma za afya walionufaika na mafunzo hayo. Wamesema kupitia mafunzo hayo itarahisisha kujenga uhusiano mzuri na wateja na kuimarisha ubora wa huduma katika vituo vya kazi.
Mafunzo haya nimejifunza mengi, nimejifunza kumpokea mama anapokuja kliniki katika huduma ya baba, mama na mtoto, kumpatia mtoto chanjo, kumkaribisha mteja anapofika pale kituoni katika zahanati yetu. Kuna maswali ninayomuuliza mama kwamba mtoto aliwahi kupata chanjo anapokuja kliniki kwa mara ya kwanza. Kama mtoto hajapata chanjo, nitampatia chanjo ya kwanza. Kuna sindano ya kwanza, kuna sindano ya pili na sindano ya tatu. Sindano ya kwanza mama anapofika kituoni pale, mtoto nitampatia sindano ya polio, matone ya mdomo.
Napenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Afya kwa kuleta mafunzo haya, kwa sababu ni jambo ambalo limekuja kutuibua sisi na pia kutuongezea maarifa zaidi, lakini pia kutukumbusha yale ambayo tunapaswa tuyafanye tunapokuwa kituo cha kutendea kazi, lakini pia hata tunapotoka kwenda kutoa huduma huko vijijini. Kitu cha kwanza ambacho tunajisifia kupata mafunzo haya leo, cha kwanza kabisa ni kutoa huduma iliyo bora na stahiki kwa mteja ambaye tunamhudumia sisi wenyewe, ambapo tutakuwa tunazungumza naye kwa lugha ambayo ni stahiki, ambayo ni endelevu, lakini pia ambayo inamvutia yule mteja kuja kupata huduma katika kituo chetu.
Asante sana Nizie Masinde kwa taarifa hiyo. Katibu tawala wa mkoa wa Geita Mohamed Jumanne Gombati amezindua rasmi bodi mpya ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita na kuitaka bodi hiyo pamoja na uongozi wa hospitali kufanya kazi kwa mshikamano ili kufanikisha malengo ya serikali kuboresha huduma za afya. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Akizungumza wakati wa kikao cha kwanza cha bodi hiyo, Gombati amesisitiza umuhimu wa bodi hiyo katika usimamizi wa huduma za afya na kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Bodi ya ushauri ya hospitali ya rufaa ya mkoa na timu ya management ya uendeshaji wa hospitali ya mkoa, twende tukashirikiane, tukafanye kazi kwa pamoja, tukafanye kazi kwa umoja, ili tuweze kufikia malengo ya serikali ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omar Sukari amesema bodi hiyo itasaidia kuhakikisha wananchi wanapata wawakilishi wa kutoa maoni yao kuhusu huduma za afya zinazotolewa hospitalini hapo.
Vituo zile ambazo tunaita bodi za usimamizi huduma za afya kwenye ngazi ya vituo. Kwa hiyo lengo kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha tu wananchi wanapata uwakilishi kwenye huduma, lakini wananchi wanapata nafasi ya kutoa maoni yao kupitia bodi, lakini wananchi wanapata nafasi ya kusimamia huduma ambazo sisi tunazitoa kwa niaba yao. Kwa kinachofanyika siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuzindua bodi yetu baada ya bodi ya awali kama alivyosema katibu kuwa imepita muda wake.
Wa kada mbalimbali, na imekuwa ikiendelea kuboresha kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa mkoa wa Geita hasa za kibingwa, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi, kwa mfano CT scan. Uboreshaji huu umesaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kutoa huduma bora kwa wananchi wa mkoa wa Geita.
Naye mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya hospitali hiyo Manase Ndoroma ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuwaamini na kuwateua kusimamia hospitali hiyo. Ameahidi kuwa bodi hiyo itatekeleza majukumu yake kwa ufanisi ili kuboresha huduma za afya kwa wakazi wa Geita.
Ni kwamba kwa miaka 3 tuliyokabidhiwa jukumu hili, naahidi kwamba ule uwezo ambao mliuona katika CV zetu, katika historia zetu, tutautumia kuhakikisha kwamba timu hii ya wataalamu tunaisaidia kuhakikisha kwamba hospitali yetu inaendelea kuwa center of excellence kama alivyosema RMO,
Mambo yanaenda vizuri, na sisi tunaomba Mungu aendelee kutusaidia, tuendelee kushirikiana na wananchi kuleta yale matatizo ya wananchi ili kwamba yaweze kutatuliwa.
Nasi kama wajumbe wa bodi tutajitahidi kushauri pale panapowezekana. Sisi kama wajumbe tutafanya kazi kwa ushirikiano, tutashirikiana pamoja na madaktari, wataalamu wetu wa afya. Naamini hakuna kitu kitachoshindikana na hakuna kitu kigeni.
Uzinduzi wa bodi ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambayo itakuwa na majukumu mbalimbali ikiwemo swala zima la ushauri masuala ya afya. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kata ya Nkungungu, halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya, wenye watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Nkungungu wametakiwa kuhakikisha ifikiapo tarehe 15 mwezi wa tatu wawe wamewapeleka watoto shuleni hapo. Taarifa ya Daniel Simota kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya baada ya kupokea taarifa kutoka kwa afisa elimu kata Nkungungu Mwalimu Sofia Mkumba baada ya kufika katika shule na kujionea hali ya shule hiyo, huku diwani wa kata hiyo akawa na haya ya kusema.
Ya mradi huu kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2025 ambao mpaka sasa tayari wameanza kusoma katika shule hii. Jumla ya wanafunzi waliochaguliwa ni 83, ikiwa wavulana 34, wasichana 49. Aidha, wanafunzi walioripoti mpaka sasa ni wavulana 23 na wasichana 25, jumla ni 48.
Viongozi, mwenyekiti wa halmashauri, kamati ya mipango na fedha ilipokuwa inafika, viongozi wa chama walipokuwa kuja kuangalia miradi, waliendelea kusisitiza utengano ambao ulikuwepo kwamba wazazi kutoka majengo, kutoka wapi, wahakikisha wanaleta watoto hapa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chunya amesema kuwa jukumu la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata miradi katika maeneo yao, huku mwenyekiti wa CCM wilaya Chunya amewataka wananchi kuachana na masuala ya migogoro na badala yake wajikite katika maendeleo.
Zipo fununu kwamba wao hawataki kuchangia shule hii. Nilikuja hapa kukagua, nilitoa maelekezo kwamba tayari serikali imeleta fedha hapa, na kama imeshaleta fedha, manake watoto wote watakaochaguliwa waje shule hii ya Mkungungu. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ya kisiasa ambayo yalikuwepo hapo nyuma. Sisi tunachohitaji ni watoto wetu wasome. Habari za kwamba mimi sihitaji kwenda Nkungungu, nafikiri uweze na usikie hili mkuu wa mkoa kwamba kuna watu wanataka watoto wao wasisome Nkungungu kwa sababu shule hii imejengwa upande wa kijiji cha Nkungungu baada ya kujenga labda majengo.
Zetu tuzizike katika masuala ya maendeleo watu wa Nkungungu. Umetuchanganya sana kama viongozi, na hata hizi hela singekazana sisi tungepeleka kwa watu wengine ambao wanataka.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amemwagiza mtendaji kata pamoja na afisa elimu kata ifikapo tarehe 15 mwezi wa 5 2025 wazazi wote ambao bado hawajapeleka watoto shule wawe wamepeleka na waendelee na masomo.
Wapeleke watoto shuleni. Yaani kama kuna mzazi amebakiza mtoto nyumbani, mratibu elimu kata yuko wapi? Si uko hapa? Kazi yako ya kwanza ni kuwasaka hawa wahusika wote, kuwaleta hapa. Mtendaji wa kata? Nipo. Njoo sogea hapa. Ehe, mratibu elimu kata yuko hapa, mtendaji wa kata yuko hapa. Hakikisheni watu 31 hao wanaripoti kabla tarehe 15 mwezi wa 3. Awe na uniform, awe hana uniform, awe hana kiatu, umlete hapa. Sio mnafika hapa mnaanza kumuuliza shati liko wapi, suruali liko wapi, hata akavaa shati la babake. Wewe mwache aje. Shati la kama hilo la kwako. Wewe kama ukiona kwamba vipi, mtafute mtu mtie shati aje hapa. Hata hilo la kwako, hata hili
bila shaka.
Nikiripoti kutoka kata Nkungungu, halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya. Mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Wananchi ambao wengi wao ni wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Masisiwe katika kijiji cha Masisiwe wilayani Kilolo wameilalamikia tabia iliyojengeka miongoni mwa baadhi ya watoto wao kuacha masomo na kukimbilia mijini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi, hivyo kuiomba serikali kuingilia kati. Shalom Robert anaripoti zaidi kutoka Kilolo.
Safari ya kuanza maisha na kupata mafanikio katika umri mdogo ni miongoni mwa sababu zinazowashawishi watoto wengi kukimbilia mijini. Wengi wao wanakatiza masomo na kuziacha familia zao katika lindi la upweke na mawazo yasiyokuwa na ukomo.
Yaani kwa wazazi wenzangu, kwa kweli hata mimi huwa sipendelei watoto wanavyokuwa wanatutoka mashuleni kwa kutoroka na kwenda mijini.
Ni kweli hiyo tabia ipo, lakini mara nyingi serikali kama serikali ya kijiji inajitahidi kurekebisha hili swala siku by siku.
Mila potofu katika jamii inatajwa kama kichocheo kikubwa cha tabia hiyo.
Tujitahidi kuelimishana watoto wakasome, sio kwamba kwa sababu mimi mzazi sikusoma na mtoto asisome. Unakuta mzazi anakwambia sisi kwetu toka tulivyomaliza shule hakuna aliyeweza kwenda shule.
Yoas Mduma, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Masisiwe, yeye anasema kwa sasa serikali imeboresha huduma nyingi za kijamii, hali ambayo watoto wengi wameanza kuvutiwa kubaki kijijini hapa.
Ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba sana kwa sababu ya hali duni ya kiuchumi. Sasa kupitia hali vile jinsi maendeleo yanapoendelea kuwepo, kwa mfano umeme unakuja, mawasiliano kwa njia ya simu, mtandao umeletwa. Kwa hiyo na wenyewe wanakuta zile huduma walizokuwa wanakimbilia mjini, hata kijijini wakiwepo zinapatikana.
Je, zipo juhudi za serikali katika ngazi ya kijiji?
Serikali yetu ina mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule kuanzia shule za awali na msingi, lakini pia inajitahidi kuhakikisha hata kwa kudhibiti utoro kwenye maeneo ya shule za sekondari. Kwa hivi jitihada hizo zipo na zinaendelea.
Hali hii inakatisha tamaa kama ambavyo inashuhudiwa na mkuu wa shule ya msingi Masisiwe Edmund Mtubatwa.
Kuvunjika moyo kwa sababu tunatengeneza watu ambao mwisho wa siku wanaenda wanaishia njiani. Na ikumbuke kwamba maisha ya binadamu ni cycle. Kwa maana kwamba mimi leo ni mwalimu naelekea miaka 45 sasa. Kesho natakiwa nilitae. Nikishakuwa nimestaafu nategemea kwamba apatikane mwalimu mwingine wa kufundisha hata familia yangu. Sasa wanapokuwa wanafika mahali wanaishia njiani, tunakosa wataalamu wa kutosha hapo baadaye ambao wanaweza wakafika mahali wakaisaidia nchi hii.
Shule hii ya msingi Masisiwe ni shule kongwe na ina jumla ya wanafunzi 318, walimu 7 na miongoni mwao mwalimu mmoja tu ndio wa kike. Na shule hii ilianzishwa mwaka 1968, ipo zaidi ya kilomita 200 kutoka kitovu cha halmashauri ya manispaa ya Iringa. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka wilayani Kilolo, mimi ni Shalom Robati.
Asante sana Shalom kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kijiji cha Itirio wilayani Tarime mkoani Mara, kata Itirio, halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara, wamekuwa na hofu baada ya kuibuka tetesi za watu wasiojulikana kumteka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Itirio pamoja na mwananchi mmoja usiku wa kuamkia Februari 9 mwaka huu. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Itirio Bwana Lucas Mwera, Peter Magau pamoja na Mwita Gati wanatajwa katika tetesi za kutekwa na watu wasiojulikana. Serikali ya kijiji hiki inalazimika kuita mkutano wa dharura ili kujua walipo watu hao waliopotea usiku wa tarehe 8 kuamkia Februari 9 mwaka huu.
Huyu aliyeingia chumbani alikuwa na bunduki pia, huu mkono alikuwa ameshikilia sime na hicho kirungu. Huyu alikuwa na bunduki yenyewe, lakini pia walivyotoka nje niliwaona walikuwa na bunduki. Naomba serikali nisaidie kumtafuta mume wangu.
Nilipokuja hapa nilikuja nikakuta wamebomoa geti hilo, kwa wamebomoa mlango, wameingia humo wamemchukua, hatujui yuko wapi.
Itiyo kulikoni, kuna nini? Mimi siogopi kufa, nani ambaye hatakufa? Hiki ni nini kinafanyika? Tanzania ni nchi ya amani na utulivu.
Hofu imetanda kijijini hapa. Shauku kubwa ni kutaka kujua ndugu hawa kama ni wazima au la, huku wananchi wengine wakienda mbali zaidi wakisema wanahofia usalama wa maisha yao.
Sisi vijana tunavyotaka kupotezwa kama digidigi au swala, na tuna viongozi hatupendi, tusionewe.
Aliyetekwa kwenye hii kata wamekuwa watu watano, mkumbuke hivyo. Tulipotoka kwa Sele wamekuja hawa.
Watumishi katika kijiji hiki nao wanaingiwa na wasiwasi mkubwa, huku mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara akiungana na wananchi wake kuiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina na kuja na majibu juu ya jambo hili.
Kama Mkuria aliyezaliwa hapa mwana Tarime anafanywa hivi, inakuwaje sisi watu kuja? Inafikia mahala mtu akipangiwa kutekeleza majukumu katika kata ya Itirio au wilaya ya Tarime anaingiwa na hofu.
Wafanye mapema kwa sababu taharuki imezuka. Kata moja kupoteza watu watano sio jambo rahisi. Yaani manake watu wengi hapa watakuwa na hofu.
Ili kujua ukweli wa suala hili, tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Mark Njera, ambaye simu yake iliita bila majibu, lakini kwa ujumbe mfupi wa maneno alidai kuwa yuko kikaoni na jambo hili atalitolea ufafanuzi.
Naomba unisaidie, sina cha kujibu watoto wangu.
Adam Kadutu, TVE Habari, Mara.
Asante sana Adam kwa taarifa hiyo. Maagizo ya mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Mohamed Dimwa yameanza kutekelezwa kwa kuhakikisha wabunge na madiwani wanatekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi kipindi wanaomba kura, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya jimbo na kata kuwaelezea wananchi jinsi ilani ya chama hicho ilivyotekelezwa kwenye maeneo yao. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Wakati akitekeleza maagizo hayo, meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, ambaye ni diwani wa kata ya Makanyagio, amefanya mkutano mkuu wa kata kwa ajili ya kuwaeleza wananchi utekelezaji wa ilani hiyo, na hapa anatoa shukurani kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa maji wa miji 28 ambao utatatua changamoto ya maji mjini Mpanda.
Leo hii tunavyoongea, tunapenda kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Niongee kwenye miradi ya maji. Mji wetu wa Mpanda sasa hivi una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 6,500,000. Lakini tunakwenda tuna miradi miwili ambayo itatufanya kutoka kwenye uzalishaji wa maji lita milioni 6,500,000 mpaka lita milioni 20. Tuna mradi wa ambao unaitwa Miji 28 ambao utazalisha maji lita milioni 12 na kuingiza kwenye matumizi yetu ya kawaida.
Taarifa iliyosomwa kwa wananchi imeeleza jinsi kata ya Makanyagio ilivyoondokana na changamoto ya madarasa na kukosekana kwa kituo cha afya, huku mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda Joseph Ngoma akiwataka vijana kuvunja makundi pindi uchaguzi mkuu utakapomalizika.
Ujenzi wa zahanati ya kata ya Makanyagio, jumla ya gharama ya mradi ni milioni 109. Chanzo cha fedha, serikali kuu imechangia shilingi Tanzania shilingi milioni 50, halmashauri milioni 40, mfuko wa jimbo milioni 8, mchango wa wadau na wananchi milioni 10,712,000, mbunge jimbo Mpanda Katavi milioni 1. Mheshimiwa Haidari Sumri, diwani wa kata ya Makanyagio, amechangia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 530,000.
Tutakapokwenda katika mchakato wa udiwani na ubunge, ninaamini kama sisi wanachama tutakuwa tuna makundi, lakini baada ya kumpata mtu atakayepeperusha bendera yetu, nitahitaji tuwe tuna umoja kama ambao tuliuonesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mimi ninaomba sana wana Makanyagio, ninawaamini wazee wangu mabalozi, ninawaamini wenye viti wetu ambao tuliwaamini na kuwapitisha kupitia chama chetu, lakini pia viongozi wote wa chama na jumuiya. Tutashikamana, tutaleta kura nyingi sana za Chama cha Mapinduzi, kuanzia kwa diwani, mbunge, lakini pia na ngazi ya urais.
Hata hivyo, meya amekabidhi baskeli kwa makatibu kata wa chama hicho pamoja na gari litakalosaidia shughuli mbalimbali katika kata ya Makanyagio.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wahandisi nchini watakiwa kufanya kazi kwa weledi, uwajibikaji na kuzingatia maadili ili kuhimili ushindani wa soko la ajira.